Unaposhikwa na magonjwa haya, hata ujikwee aje, uumie aje, upati dawa. Praise the Lord.
Hallelujah.
Inaonekana hii kuvunjika, hawajazungumza tu kuvunjika kwa viungo, mbali utakapopata shida pale mbele, hata utafute suluhisho hautaweza kupata suluhisho. Amen.
Amen.
Ndiposa Biblia inatuambia aonywe mara nyingi, akishapaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Praise the Lord.
Hallelujah.
Hapati dawa. Ukishavunjika hiyo shingo, hata ukienda katika hospitalini hautatibiwa, kwa maana dawa ya hilo shimo halipo.
Mhm.
Utatembea, utembee, utembee, upati dawa. Hii inaingia sasa haswa kwa vijana. Vijana tunaweza katazwa hii kitu ni mbaya, kufanya hiki ni mbaya, lakini juu tuko na ile mori, tuko na ile tamaa, tunataka tujue hii kitu mbaya hii ni mbaya zaidi kiasi gani. Unatupata tunaenda ili tujaribu tuone kweli hii kitu ni mbaya. Tunataka tuwe kama Tomaso yule Yesu Kristo aliposhuka akasema ni mimi Rabii. Tomaso akasema siamini iwapo sitashika katika zile alama zako. Na sisi vijana tuko hivyo, tukiambiwa usherati ni mbaya, tunataka tujaribu tuone ukweli ubaya huu u wapi. Na tukiambiwa wizi ni mbaya, tunataka tujue huu ubaya uko wapi. Unapata tunaendelea kufanya yale mambo ambayo wazazi ama wakubwa wetu wanatukataza kufanya, ili tukuje tujue, tujione sisi wenyewe. Ndiposa Biblia inasema tunapokanywa mara mingi, tukishajipata mashakani, hatutaweza kuepukika. Shingo kuvunjika ni ile wakati tumejipata mashakani kwa yale mambo ambayo sisi wenyewe tumejitakia.
Mm.
Amen.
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 Kile ambacho sisi wenyewe tumejitakia, yale ndiyo madhara ambayo yanatupata, na yakishatupata tunaanza kulia, laiti ningelijua. Wakati ulikuwa unaambiwa hili ni mbaya, hiki ni mbaya, haukujua ya kwamba kutatokea na madhara baada ya hayo mambo kutendeka.
Mm.
Amen.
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 Wengi hata wezi ambao wanauliwa si eti hawajaonywa, si eti hawajakanywa.
Mm.
Wengine unaweza pata wameshikwa, wamewekwa gerezani, wakishatoka wanaendelea na ile ile tabia, wanashikwa, wanapelekwa, wakirudi wanaendelea na ile ile tabia. Mwisho wanaposhikwa na umma, wanapopigwa wanauliwa, ama wanapovunjwa mguu, wanaanza kusema laiti ningelisikia yale nilikuwa naambiwa, singelikuwa nimevunjwa mguu, ningelikuwa na mikono yangu yote, singelikuwa niko hospitalini, wala singelipitia ya mateso. Biblia inatuambia tuwe watu wa kusikiza.
Hallelujah.
Tukisikiza tutaepuka madhara yote ambayo yangetupata pale mbeleni.
Mm.
Amen.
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 Ndiposa Biblia inasema my people perish because of lack of knowledge.
Mm.
Amen.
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 Tumejua hiki ni mbaya, Lakini tunaendelea tu kukifanya. Mtumishi mwingine Mgogo, Daniel Mgogo, nilikuwa namsikiliza jana, alikuwa anafundisha wanadada, anasema mwanaume anapooa, anapopata msichana, anampenda juu ya urembo. Kitu ya kwanza, hiyo urembo wake ndio inafanya ampende, lakini baada ya miezi mitatu anapoteza hayo mapenzi juu ya ile urembo, anaanza kupenda kile kitu, ile tabia ambayo iko katika maisha ya huyo mwanadada. Praise the Lord.
Hallelujah.
Remember, kama hata alikuwa mrembo kiasi gani na hana tabia njema, mwanaume huyo wakati ashakaa na huyu, urembo wake umemtosheka, amemalizana na huu urembo, definitely itafika mwisho juu tabia hazipendezi, atamfukuza. Praise the Lord.
Hallelujah.
Na anapopata hata awe mwenye sura mbaya na ana tabia njema, huyu mwanaume anapenda hii tabia ambayo mwanamke ako nayo. Amen.
Amen.
Ndiposa unasikia wakati mbona huyu mwanaume akafukuza mwanamke mzuri sana, mwanamke mrembo sana. Wewe hujui chanzo gani alifukuzwa, lakini yule ambaye anaketi naye ndio anajua ni chanzo gani kimefanya amfukuze. Praise the Lord.
Hallelujah.
Wewe unaona tu urembo, lakini yeye anaona tabia. Amen.
Hallelujah. Amen.
Maybe amekanywa, akakanywa, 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 huyu mwanamke abadiliki. Tena kwa mwanamke anapata mme mwenye mali, ana pesa, pesa mingi sana, lakini tabia hazimfurahishi. Huyu mwanamke anaweza kuwa mja Mungu, lakini huyu mwanaume tabia zake hazifurahishi. Unasikia watu wakisema, je, huyu mwanamke anatafuta nini kwa wanaume? Si alikuwa amepata mwenye pesa, mbona muache aende kwa masikini? Kwa inawezekana kuwa huyu mwanamke ameona tabia nzuri kwa huyu masikini na ameona tabia mbaya kwa huyu tajiri. Praise the Lord.
Hallelujah.
Sasa hiyo ndio changamoto ambayo inapitia katika maisha ya ndoa, na tena hii changamoto ndio inayopitia katika maisha ya wanarika. Amen.
Amen.
Waswahili wakasema samaki mkunje angali mbichi, kwa maana ukingoja kauke, ukimkunja atavunjika. Kwa wazazi, tulee watoto wetu katika msingi ambayo unafaa, na anapofika umri wa miaka 18, kama hajasikia, mwachie ulimwengu, kwa maana wewe kama mzazi umefanya yaliyo yako. Amen.
Amen.
Si eti hatujapitia katika mikono ya wazazi, na wala hata tu si wazazi, hata majirani tumepitia. Tumefundishwa njia ambazo zinafaa, tumekanywa zile mienendo tulikuwa tunaenenda, tukaambiwa zile mienendo zitatuangamiza.
Tuliokuwa na masikio tukasikia, wala hawakuwa na masikio. Sasa hivi wengi wako katika gerezani, wengi wako chini wamezikwa. Asubuhi ya leo jambo kuu ni kutii sheria. Unapokanywa ama unapoonywa, onyeka. Tutaitwaje wenye haki kama tunaendelea kutenda dhambi ama tunaendelea kugaidi yale ambayo wakubwa wetu wanatukanya? Tunaenenda njia ambazo hazistahili na tunataka tuitwe wenye haki. Haiwezekani. Amen.
Amen.
Hata tukiimba unanijua vyema Bwana, niko mbele zako, na ukiangalia matendo yako yenyewe yanaonyesha hauko mbele za Mungu, unafanya kazi ya bure. Hiyo wimbo ama wimbo ambayo inafaa uimbe ni wimbo ya kusamehewa makosa yako. Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, hakutakuwa na dawa yoyote wakati tunapoendelea kutenda dhambi. Tunapoendelea kutenda dhambi, kumbuka utakapofariki ukiwa kwa dhambi, hakuna siku ambayo utaokoka, kwa maana utafungua kinywa useme Mungu nalikutenda dhambi nisamehe.
Mhm.
Utakufa kama wewe ni mtenda dhambi, na dawa yake utaipata. Hatutapata iwapo tutafariki tukiwa kwa dhambi. Hiyo ni kaa kuvunjikwa kwa shingo. Wakati watu watakatifu watakuwa wanafufuliwa, wewe utabaki pale pale ukingoja hukumu.
Mhm.
Wakati wanapopelekwa katika nchi ya urithi, wewe utabaki pale katika nchi ya jehanamu. Wewe na mfasi wako, wewe na mfalme wako, utabaki kule ukiteseka. Amen.
Amen.
Tuwe watu wa kutii na kugeukia njia ambazo zinastahili. Namba 2, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Unajua mtu mwenye haki ni mtu wa aina gani? Mtu mwenye haki ni ule mtu ambaye anaenda katika njia za Bwana, njia ambazo zinastahili. Hata akipata mtu anateswa pale, anakuja kumtetea, anasema hii kitu ambayo unamfanyia huyu mtu haistahili, haya mambo ambayo unamtendea hayastahili. Huyo ni mtu mwenye haki, kwa maana watu wenye haki wataurithi ufalme wa mbinguni, watamuona Mungu, watashiriki meza moja na Mungu.
Hallelujah.
Na unapata wale watu wenye haki, hata kama Watu wengine wanateswa, huyu anapoingilia hawa watu wanafurahi kuwa ya kwamba kuna mtetezi ambaye anawatetea.
Mm.
Hao watu hawatahangaika, hao watu hawatateseka, kwa maana kuna mtetezi ambaye anawatetea.
Mm.
Sasa huyu mwenye haki anapokuwa katika nchi, watu wanafurahia tu,
Hallelujah.
watu wanafurahia tu. Kwa nini? Kwa sababu hawateseki, kwa maana wanaongozwa na ule mtu ambaye anajua sheria za Mungu. Amen.
Amen.
Biblia inatuambia tuwe watu wa haki. Hata Biblia inasema heri wapatanishi, kwa maana wataitwa wana wa Mungu. Hawa wapatanishi ni watu wa haki, kwa maana hawapendi kuona mtu akiteseka, hawapendi kuona mtu akinyanyaswa.
Mm. Mm.
Wanapenda kuona mtu akiishi katika njia ya furaha, akiishi katika maisha ya furaha. Huyu mtu anaishi katika njia za furaha, anapatanisha. Akipata umelemewa, anakuja kwa uokozi wako. Akipata umelemewa, anakuja kukuokoa. Huyo mtu ndio anafananishwa na mwana wa Mungu. Yesu alipokuja hatukukuwa watu wa haki, lakini aliposhuka akaleta ule uwezo ili tukafanyika kuwa wana wa Mungu, tukafanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa hivi tunaitanishwa na jina la Mungu ya kuwa sisi ni wana wa Mungu. Asubuhi ya leo, wacha tuwe wana wa Mungu,
Hallelujah.
na hii itakuja tu iwapo tutakuwa watu wa haki. Mara ngapi tumeona mtu akifinyiliwa, lakini hatuwezi tukazungumza? Mara ngapi hatutaki kuzungumza? Hata utapita pale upate mtu anachapwa, lakini wewe na kishingo upande unaangalia kando. Wewe hutaki kuwa kama Msamaria mwema, unaangalia kando, unapita ukienda, kwa maana unaona ya kwamba hayo yote hayakujalishi, hayo yote hayakuhusu. Asubuhi ya leo, iwapo unataka kuwa mtu wa haki, hata ukiona mtu anadhulumiwa, inakupasa uende utake kujua shida ni nini. Enda upeleke upatanishi, lakini usilete utengano, leta upatanishi. Utakapowaunganisha, malaika mbinguni watashangilia, watasema mwana wa Mungu anafanya kazi ambaye alipewa duniani.
Mhm.
Amen.
Amen.
Ukweli tunajiita Wakristo, lakini tunakosa sana,
Mm.
tunakosa sana. Kwa nini? Kwa sababu tumeona watu wengi wakidhulumiwa. Amen.
Amen.
Wengi wakidhulumiwa, lakini hatuwezi tukaenda kusema hata jambo moja tu. Hatuwezi tukaenda kujua shida ni gani. Heri ujaribu wakukataze, ama heri ujaribu hata watake kukuchapa, lakini umejaribu kwenda kufanya nini? Kuleta suluhisho.
Mm.
Hata unapojaribu, unapoenda, wakitaka kuchapa, hata ukitoroka, Mungu atajua ya kwamba ulikuwa na nia njema, ulitaka kupatanisha, lakini wewe wenyewe wakataka kukuchapa, ndiposa ukakimbilia usalama wako. Lakini usione tu mtu anadhulumiwa na Usione tu mtu anataka kudhulumiwa, unasema hayo ni maisha yake. Wewe Mungu, wewe ingekuwa ni wewe, si ungekuwa unaitisha msaada? Lakini mbona wewe unataka ukuje usaidiwe, lakini hutaki kusaidiwa huyu anayedhulumiwa? Alafu unajiita mtumishi wa Mungu, unajiita Mkristo. Wewe ni mtu wa aina gani? Juu mbinguni wanajua ya kwamba wewe si mtu wa haki. Amen.
Amen.
Tuwe watu wa haki, na watu wa haki wanapotawala watu wanafurahi, kwa maana wanatembea, wako huru kutembea, wako huru kuongea, wako huru kuimba, hata wanapoomba wako huru, kwa maana yule ambaye anawatawala ni mtu wa haki. Yule mtu anayewatawala ni mtu wa haki, anajua kile ambacho aliitiwa duniani kufanya, anajua kile ambacho aliwekwa kuwa kiongozi kufanya. Na je, kama huyu mtu si wa haki, na kama huyu mtu ni muovu, watu husononeka, watu huishi wakiwa na uoga, wengine hata wanajificha wanapoomba, wanajificha kwa maana wakisikika wanaweza kuuliwa. Wakati wa Danieli watu waliishi kwa uoga, kwa maana mtawala wao alikuwa muovu, mtawala wao alikuwa mkatili. Watu waliabudu misanamu, kwa maana walipokuwa wanaabudu Mungu wangeuliwa. Walipotaka kuabudu Mungu wangeuliwa, kwa sababu waliishi katika uoga, waliishi katika kuugua, wakaamua tu kutii masheria zake. Lakini Danieli alikuwa mtu wa haki, alisema ya kuwa mimi sitainamia hizi miungu zenu, bali yule aliyeniumba ndiye ndio nitamwamini. Tunaona ya kuwa wakati mwingine mambo yalipoenda yakaenda hadi huyu mfalme akaanza kuabudu aliye juu mbinguni kupitia huyo mtu wa haki. Watu wakaishi kwa furaha kupitia Danieli, watu wakaishi kwa furaha, kwa maana hawa waliokuwa wametupwa katika tundu la simba, simba ziliwararua. Mfalme akauliza, mbona hawa wamekuliwa na huyu hakuliwa? Kumaanisha huyu Mungu, huyu mtu anayemwabudu ni Mungu aliye juu, ni Mungu mkuu sana. Akaamuru watu wote waabudu Mungu wa Danieli kupitia huyu mtu wa haki, Danieli mtu wa haki. Watu ule mji wakawa wanaishi kwa furaha, wakaanza kuabudu huyu Mungu, Mungu ambaye anaweza yote. Haleluya!
Hallelujah.
Unajua, tukiwa na kiongozi mwovu, watu tutaishi tukiugua kila mara.
Mm.
Amen.
Amen.
Hata kwa nyumba ukiwa na baba mkatili, hamtaishi na furaha. Amen.
Amen.
Hamtaishi na furaha. Anapoondoka akienda kazini, hapo mnabaki mkitawala kidogo. Mnaposikia sauti yake, mnarudi mnakunjamana. Kwa nini? Kwa sababu simba ameingia. Amen.
Amen.
Hatuishi kwa raha kwa sababu yule ambaye anatawala ni muovu.
Mm.
Amen.
Amen.
Yule ambaye anatawala ni mtu muovu. Hatutaishi na amani. Hata si Zetu hata kwa makanisa. Praise the Lord.
Hallelujah.
Ni mara ngapi tumeona mchungaji yeye ndio kila kitu katika kanisa? Kama ni kuimba mchungaji, kama ni kufanya mambo ingine mchungaji, kama ni nini mchungaji. Unafikiria hawa ambao wako chini yako wanasikia aje? Amen.
Amen.
Nashukuru mchungaji wetu sana, anatupatia chance, hata tunaomba, tunahubiri, tunaimba, tunafundisha. Mungu akubariki mchungaji.
Amen.
Now that's the true leadership. Praise the Lord.
Amen.
A true leader ni yule ambaye ana mentor. Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen. Sasa wewe Brother Chris, ukikanyagiwa kipaji chako utaeneza siku gani? Iwezekani, si ndio?
Mm.
Amen. Lakini unaposhika mtu mkono hivi, unamuonyesha njia, hapo ndipo wanapoanza kufanya nini? Kujifahamu.
Mm.
Kwa nini tunaambianga Mungu, nishike mkono Bwana, nishike mkono? Unataka Mungu akushike mkono, nawe hutaki kushika mkono huyu mwingine aliye chini yako. Amen.
Amen.
So tunaangalia mtu wa haki na mtu muovu. Amen.
Mm.
Unapata hata mkikaa kwa mkutano uko na a good point, the point that can turn around the table, lakini because the kind of leadership you have, you cannot speak out your mind.
Mm.
Why? Because hata kuruhusu. Lakini ukiwa na good leadership unaweza toa point yako. Amen.
Amen.
Unaweza toa point yako, hatafuna aone hii point na hii yenye nilikuwa naleta hii yangu haistahili, lakini ya Brother Chris iko na uzito, wacha tuende na ya Brother Christopher. Praise the Lord.
Amen.
Ni hivyo. So hata kama kuna mchungaji anafinyilia watu, ni wakati mwafaka aanze kumenda hao watu waanze kufika katika kiwango kingine. Unajua, unaweza kuwa unafinyilia mwimbaji mkuu sana ambaye akikanyaga, anapoimba wagonjwa wote wanapona, lakini wewe mchungaji umemfinyilia, wewe kiongozi umemfinyilia. Je, wewe ni wa haki kweli? Wewe si wa haki. Kuna tu watu wengine ikiwa kwa mkutano they are superior. Ukijaribu hata kuinua mkono unaambiwa weka mkono chini, hakuna chenye utatuambia cha maana.
Mm.
Amen.
Amen.
Amekudharau na hata hajasikia jambo ambalo unataka kulinena. Amen.
Amen.
Maybe jambo ambalo unataka kulinena ni jambo la muhimu sana la kuunganisha, lakini juu hutambuliki, anakushusha chini. Praise the Lord.
Hallelujah.
Mara mingi husema kwenye nilikuwa hatukuweza kupata chance hata ya kuimba. Amen. Siku moja tuligoma, tukienda kwa mkutano meeting, unasikia leo nataka niwaonyeshe venye watu wanaimba, tuwaachie. Sasa nilikuwa najiuliza, sawa, na sisi tutajifunza, tutagain aje ile nguvu, tutagain aje ile ushujaa wa kuimba. Praise the Lord.
Hallelujah.
Utagain aje ile confidence Ya kueneza injili ya Mungu. Amen.
Amen.
I'm telling you the true story. Wakati nilipokuja hapa ndio nilianza kupata chance. Amen.
Amen.
Juzi nikawa naongea na former mshirika. Kaambia, aniuliza siku hizi unaenda cha naambia siku hizi hata nikamwambia mimi siku hizi hata mimi ni deacon. Akaniambia cheo kubwa aje? Kaambia hapana, ni uwepo wa Mungu. Ni Mungu. Kaniambia kuna uwezekano mtu atakuwa na kanyagia baraka zako mahali, lakini unapotoka unapata baraka. Ambia nikamweleza, nikamwambia hata siku hizi nahubiri, nitakutumia link ya YouTube. Akasema hadi unaonekana YouTube. Nikamwambia ni Mungu. Nikamwambia sasa si unaona wakati penye ulikuwa hukuwa unapata ile. Kaambia mchungaji mzuri anamenda. A good leader anamenda yule mtu ambaye ako chini yake. Sasa for example, mchungaji wetu tunampenda sana na kila mtu atafariki, si ni ukweli? Sasa for example, mchungaji wetu hajaanza kutumenda, alafu Mungu amchukue, kanisa lake litabaki aje? Aje? Si litafungwa? Litafungwa. Kwa nini? Kwa sababu hakushika yule mtu ambaye anampata mkono, hakuwapatia confidence watu ambaye wako chini yake. Sasa wakati Mungu anapomchukua, hao watu wanabaki kama kondoo ambaye hazina mchungaji, zinatapakaa. Amen.
Amen.
Kanisa linafungwa. Alichukuliwa akiwa mchungaji, lakini anapoenda Mungu atamuuliza, nilikupatia mamlaka utengeneze walio chini yako ili wabaki waeneze injili ya Mungu, ulifanya nini? Wewe haukuwa mtu wa haki, na watu wenye si wa haki hawastahili kuketi na mimi, wanastahili kutupwa kule motoni. Amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu jambo kuu la Mungu kuweka wachungaji hapa duniani ni kukuza hao wengine ili wanapoondoka kuna kazi ya Mungu bado inaendelea pale walipowachia. Amen.
Amen.
Hey, sasa watu wa haki they mend. Watu waovu ni wa binafsi. I want to preach. I'm the only preacher. When I preach, kila mtu anasema hallelujah. When I speak in tongues, kila mtu anatii. Lakini wewe hutaki kushika huyu mtu wa mkono ili pia yeye aingie miguuni pako. Unapoondoka, kazi ya Mungu haitasimama ili kazi ya Mungu iendelee. Lakini wewe unapokanyagia, unapoondoka, mara mingi tunaona ya kuwa wachungaji wanapofariki makanisa zinafungwa. Kwa nini? Walikuwa binafsi.
Hallelujah.
Walikuwa binafsi. Ndiposa tunapata muovu akitawala watu huugua. Amen.
Amen.
Nilikuwa nawaambia siku moja tuligoma. Mimi ndio nilikuwa natengeneza vyombo, nilikuwa bado kwa praise and worship, lakini praise and worship jina. Unaona? Jina. We don't praise, we don't worship. Ni mtumishi wa Mungu ndiye anafanya kila kitu.
So siku moja nikaongea na Ani, tukakaa huko. Juu kila wakati unapokutana kwa mkutano unaambiwa na mkae chini, nataka niwaonyeshe venye watu huimba. Sasa hiyo siku tukakaa, hakuna kuguza huku, hakuna kufanya kitu chochote. Bwana, kulikuwa na confusion, kulikuwa na confusion, confusion. So ukiwa leader, usilead na kifua. Praise the Lord.
Hallelujah.
Bali lead with wisdom. Amen. Just lead with wisdom. Juu ukirule na kifua, hao watu hawatakusikiliza. Amen. Hawatakusikiliza. So to all leaders, to all preachers, tujiulize, wewe kwa kanisa lako wewe ni binafsi ama wewe ni mtu wa kumenda? Ujiulize, wewe ni mtu binafsi ama wewe ni mtu wa kumenda? Amen. So tuangalie sana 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 sana. I do say, juzi niliona Brother Christopher akifundisha. Hivyo ndio sasa kanisa la Mungu linakuwa. Hivyo ndio kanisa la Mungu linakuwa. At least kila mtu anaondoa uoga. Amen. Kila mtu anaondoa uoga. Ukipata mtu anapewa chance, hivyo hivyo mtu anaondoa uoga, unapata kesho ile amekuwa mhubiri mkubwa sana. Amekuwa mhubiri mkubwa, amekuwa mwimbaji mkubwa, amekuwa wanaitwanga aje hawa motivational speakers, ndio wamekuwa wakubwa sana, wanaitwa hata nje za mbali. We imagine mchungaji Pastor Karen, we imagine for example Brother Chris sahi anaanza kufanya na watu wa United States of America, watu wa ni akienda ananyenyekea, anasema this work, kama si Pastor Karen kunishika mkono singekuwa hapa. Wewe unasikia una watch tu YouTube, unaona anahubiri ako huko Amerika kule anahubiri. Wewe kama mchungaji una feel aje? You feel great because umemshika, umemfundisha, umemweka katika njia nzuri. Sasa anaeneza injili ya Mungu kwa mataifa. Sio una feel vizuri si mchungaji? You feel happy, uko na confidence. Ukitembea unasema I have a child in United States of America. He's just preaching the gospel of the God. He's just singing to the world. He's just giving motivational speech to the people in the United States of America. Unatembea ukisema Mungu aendelee kuinuliwa kwa maana niko na mtoto wako kule.
Mhm.
Na sasa kama ungekuwa umemkanyagia, ungekuwa unatembea ukini, ungekuwa unatembea majestically, ungekuwa unatembea hivyo, kwa maana hakungekuwa na jina lako kule.
Mm.
Amen.
Amen.
Wanaanzanga hivi, wanaanzanga hivi chini, wakigrow. Praise the Lord.
Hallelujah.
So asubuhi ya leo tumeona kuwa tukionywa onyo mara mingi tutapaza shingo letu, na litakapovunjika hakutakuwa na dawa hata kidogo.
Mm.
Na tena tumeona hivi, mwenye haki anapotawala watu hufurahia.
Na mwisho tumeona muovu akitawala, watu huugua sana. Amen. Sasa ndugu, dada na kila mtu yeyote ambaye ananisikia, jiulize wewe ni mtu wa aina gani? Tusimame tujiulize, sisi ni watu wa aina gani?